Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha mahali hapa. Usisahau kusubscribe na kupitia video za nyuma, kuna kitu utaokota kitakusaidia katika safari yako ya wokovu. Yes, tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutufundisha maarifa haya ambayo ameachilia, ili kila mmoja akapate kufunguliwa, kuonyeshwa njia, kupitiwa nuru katika safari yake hii ya wokovu. Haleluya, tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, uketie mahali pa juu palipoinuka, Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba nguvu zako mahali hapa, uwepo wako, ufahamu wako ushuke mahali hapa. Kwa kila mmoja anayesikiliza, Mungu akapate kubarikiwa, akapate kuongeza maarifa, akapate Bwana kukaa haya maarifa yakae akilini mwake na kuyafanyia kazi Bwana. Tunaomba Bwana Yesu Kristo tusamee makosa yetu yote ya mawazo, maneno, matendo. Turehemu Bwana kwa damu yako, tuoshe nafsi zetu, miili yetu na roho zetu. Yamkini tumekosea katika kunena, kuwaza na kutenda. Baba uturehemu, tutakase kama neno lako linavyosema Bwana, tukiziungama dhambi zetu ni mwaminifu na tusamee. Baba tunaomba uturehemu, tutakase dhambi zetu ni nyekundu, tutakase, tuoshe Bwana Mungu, tusafishe Mungu, tusafishe, tusamee uovu wetu wote Bwana. Tunaomba rehema na toba hata kwa wale ambao hawajapata neema kuangalia mahali hapa. Mungu arehemu, na siku Mungu utawaneemisha, watapata kujua ile kweli, na kupitia katika chaneli hii watapata kujifunza mengi. Mungu tunakushukuru, maana ni Mungu wa neema na rehema, unatuachilia maarifa haya kila itwapo leo, ili tusipate kupotea na tuwe katika njia sahihi. Bwana Yesu, tunaitoa damu yako ya ushindi, tunajifunika mwanzo mwisho, kila kazi za giza tunazivunja, mipango ya ibilisi tunaivunja, mikakati yake yote kwamba watu wasielewe, kuwe na ugumu wa moyo, kucheza na akili za watu tunavunja na kusambaratisha. Baba, tunafunika akili zetu, nafunika na akili ya kila mmoja anayesikiliza akapate kuelewa na kufanyia kazi. Asante Bwana Yesu, ni katika jina na damu ya Yesu Kristo naomba tukiamini, amen. Tutaanza kusoma neno la Mungu ambalo tunaipata katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminilo jina lake. Mstari wa 13 nasema, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Yes, hilo ndio neno la Bwana. Kama neno linavyosema, watu wa Mungu, kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sisi tu watoto wa Mungu. Kuna aina tatu za watu wanaosema kwamba sisi ni Wakristo. Wakristo inamaanisha sisi tumempokea Kristo, ndio maana tunaitwa Wakristo. Kabla ya wokovu tulikuwa tumetoka katika makabila mbalimbali. Kuna Wanyakyusa, kuna Wachaga, kuna Wajaluo, kuna Wasambaa, makabila mbalimbali. Mimi nimetoa mfano makabila huku Tanzania ninapoishi. Yamkini huko kwako unajua makabila gani. Kabla ya wokovu tunakuwa wote tuko huko. Kuna mila na desturi, kuna imani za hayo makabila ambayo mara nyingi imani hizo zinakuwa ni imani za kuabudu miungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu unakuta sosi nyingi au zamani mababu zetu au walikuwa wanaabudu sana miungu. Haleluya. Unakuta wengi tuliotoka tumetoka katika hizo mila na desturi za kuabudu miungu, imani za kuabudu miungu. Haleluya. Sasa Bwana Yesu anavyokuja katika maisha yetu anatuondoa, anatutoa katika hiyo asili, anatutoa katika hizo mila na desturi. Tunakuja tunampokea, na ndio maana tunaitwa Wakristo. Inamaanisha kama tunaitwa Wakristo, mara kwanza tulikuwa tunaitwa Wajaluo, inamaanisha tunafuatiza mila na desturi za Kijaluo, tunafuatiza taratibu za Kijaluo, tunafuatiza. Unakuta ndio maana unakuta hata makabila mengine yani kusalimia mpaka upige magoti, yani upige magoti, wengine ni kama kusujudu vile. Na unapookolewa hivyo vitu tena Roho Mtakatifu wote atakwambia usifanye, kwa sababu mtu unaweza ukapiga magoti na usimheshimu mtu, lakini kwa kikabila kabila, kimila na desturi la hilo kabila linaona kwamba unavyopiga magoti kwamba ndio heshima. Kumbe huo yani ni mapokeo tu, tuseme ni mapokeo, kwa sababu ninaweza nikakupigia goti lakini nisikuheshimu. Haleluya. Kwa hiyo unakuta tunapompokea Kristo anatutoa katika hayo mawazo, hiyo mifumo, tunakuja katika utaratibu wa kuishi taratibu za Kristo anazotuachia yeye, ambao ni neno lake. Kila kitu ameweka mtuishije hapa duniani, ametupa manual guidance, ametupa kitabu, ametupa neno lake kwamba ili tuweze kuishi hapa duniani vizuri, ili tuweze kuishi kwa amani, ili tuweze tunapompokea Kristo, ili tuweze kusurvive, we must follow everything ambayo kimeandikwa ndani katika Biblia Takatifu. Haleluya. Huu ni msingi. Nishai kuongea hiki kitu kwamba unaponunua bidhaa, ili uweze kuitumia vizuri, wanakuwa wameandika manual guide kwamba jinsi ya kutumia ile bidhaa, kwamba ukitaka idumu miaka 5, mara nyingi wanaona inakaga miaka 5, wanaandika pale. Kwa Kwamba usipoitumia vizuri itapunguza kutumika. Yaani inaweza ikakaa miaka miwili, mwaka mmoja, au saa nyingine hata nusu mwaka. Unakuta tu zile fuse, kama ni kitu cha umeme, unakuta mara nyingi zile nyaya zikisha katika tu basi kitu kinakuwa hakifanyi kazi kwa vile ilivyokusudiwa. Ukifatiza maelekezo yote ambayo yameandikwa mule ili kwa ajili ya hiko kifaa, basi hiko kifaa kitadumu miaka mingi, yani ukikitunza. Na ndivyo hivyo, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ametufinyanga, ametuleta hapa duniani. Ametuumba, lakini ametupa utaratibu wa kuishi hapa duniani, ambao utaratibu huo ndio hii Biblia, neno la Mungu. Ameweka hapo kila kitu kwamba ili tuweze kusurvive, kuishi vizuri, tufuatize hili neno lake. Inamaanisha ukiishi kinyume na utaratibu ambao Mungu ameweka, ambao kinyume na neno lake, hapo kutakuwa na machafuko, kutakuwa na kutenda dhambi, na Biblia inatuambia kabisa unapotenda dhambi unapunguza miaka yako ya kuishi. Haleluya. Ni kama unavokuwa haufatizi ile manual guide inavyosema, kile kifaa chako kitawahi kufa, kitawahi kuharibika, na ndivyo hivyo. Kwa hiyo usipofuatiza ile misingi, ile neno linavyosema, utamtenda Mungu dhambi na mwisho wa siku miaka yako hapa duniani itakuwa ni michache. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa maarifa ambayo Mungu ametuachilia ni kuhusu mavazi. Tunajua tunapookoka sisi tunaitwa Wakristo, na kuna Wakristo aina tatu. Kuna yule Mkristo tu, Mkristo jina, yaani yeye aende kanisani asiende anaona is okay. Aende kanisani bila sadaka anaona is okay. Anaenda kanisani kwa sababu gani hajui. Mradi tu ameona nimekuta utaratibu au amekuta kwenye familia kuna naniliu, kuna utaratibu wa kwenda kanisani Jumapili, na yeye anaenda tu. Saa nyingine unamuuliza, umejifunza nini kanisani? Hajui. Anasema mimi nilienda tu, anakumbuka tu mapambio pale aliyopigwa basi, lakini neno hajui chochote. Yaani yupo kama hayupo, lakini akimuuliza wewe ni nani? Upo kategoria gani? Ni dini gani? Tunajua Ukristo sio dini. Hivyo, lakini watu tumezoea ukiulizwa dini gani unasema mimi dini yangu ni Mkristo. Haleluya. Yes. Na kuna sampuli ya pili ya mtu anayesema kwamba ni Mkristo. Anasema kwamba ni wale wa vuguvugu, kwamba yeye yani anajua huyu Mkristo wa kwanza, yani saa nyingine hata hajui kwamba Yesu ni Mungu, hajui hivyo. Yani ukimuuliza Yesu ni Mungu anasema hapana. Yesu ni Yesu, Mungu ni Mungu, hivyo. Yani ni kama mimi nilivyokuwa. Mara kwanza nilikuwa ni Mkristo, tukiniuliza we mimi nakwambia mimi ni Mkristo, lakini wakati wa kusali unakuta nikisali hivi, yani sikujua kwamba Yesu ni Mungu mpaka nilipookolewa vizuri, nilipotailiwa, Mungu aliponifundisha Roho Mtakatifu mwenyewe kwamba yeye ndio Mungu, hapo ndo nilipokuja kujua. Lakini mara kwanza nilikuwa hata nikienda kuomba, kwa sababu sijui kwamba Bwana Yesu ndio Mungu. Kwa hiyo nitaanza sema Bwana Yesu nipelekee maombi haya kwa baba yako. Au nasema Mungu mtume mwanao Yesu Kristo aniletee majibu. Yaani unakuta unaomba vitu ambavyo it doesn't make sense. Inachekesha, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Yaani nilivyokuwa najua kipindi hiko nipo Catholic, Utatu Mtakatifu. Ukiomba, yani nilikuwa hata mawazo yangu ile picture, unajua ile it's like imani unaleta Bwana picha, unavofumba macho unaleta picha kwamba hapa amekaa Mungu, huku naniliu mkono wa kuume yuko Bwana Yesu, mkono wa kushoto yupo Roho Mtakatifu. Nilikuwa ninajua hivyo. Kwa hiyo nikija kuomba, saa nyingine hata sitaki naogopa hata kutaja Yesu na nasema Mungu kwa sababu namuona kama Yesu ndo mtoto. Sasa hana ile nguvu. Ngoja nitaje Mungu, Mungu leta, nisikiliza maombi yangu kisha unilete hayo majibu, mtume mtoto wako Yesu aniletee. Yaani ilikuwa ni maombi ya ajabu ajabu hivyo. Yeah. Lakini mwisho wa siku Mungu anachukiana na ujinga wetu, anatujibu, tunaona kwamba tuko sahihi. Kumbe Mungu kwa kuwa ni vipofu, lakini anajua kabisa tunamaanisha tunavyosema Mungu. Yaani nilivyokuwa nasema Mungu nilikuwa namaanisha ni yule alokaa mbinguni. Yaani kipindi niko Katoliki, yani hata nikisali pale, yani unakuta ninaangalia tu mawingu, sitaki kufocus kwenye ile sanamu. Yaani tangu zamani nilikuwa kuna hitilafu, yani nikiangalia ile sanamu sina amani nayo. Nilikuwa naangalia tu kule juu kwamba nikiomba naomba kule juu, namuomba Mungu, kupiga magoti, maombi yangu naelekeza kule juu angani, lakini sitaki kuangalia pale mbele. Haleluya. Kwa mwisho wa siku Mungu akatuokoa. Sasa hii sampuli ya pili inaweza ikawa inajua kila kitu Mungu, Yesu ni Mungu, inajua kwa ajili gani tunaenda kanisani. Yaani inajua vizuri, lakini mwisho wa siku ni vuguvugu, kwamba yeye hajatoka bado katika, yani hajataka kujisalimisha mzima mzima kwa Bwana Yesu. Leo utamkuta kanisani, kesho utamkuta yuko sehemu hii. Utamkuta kanisani kavaa hivi, mtaani yupo hivi. Yaani haeleweki, yupo vuguvugu.
Na sampuli hata na wale ndio wanamaanisha kweli kabisa, wanajua Yesu, yaani wanajua kila kitu, wanafatiza. Wakionywa kidogo, wakiletewa mafunuo, unakuta na vile kama wana Roho Mtakatifu wanawashuhudia, wanaenda wanatii, kwa sababu wanajua umuhimu wa kuletewa hivi vitu. Unaposikia ndugu yangu, unajiongezea hukumu. Kama usipofuata unajiongezea hukumu, kwa sababu umepata maarifa, na yupo ambaye hana hayo maarifa, anatamani lakini hajapata. Wewe uliopata unayadump. Ndugu yangu, hukumu yako itakuwa kubwa, kwa sababu ulisikia afu ukapuuzia. Ni kiburi. Kwa sasa wapo watu ambao wametahiriwa moyo, wanataka kweli kuingia mbinguni. Yaani ndio wale kondoo wanaosikia sauti ya mchungaji wao, kwamba wakiambiwa kitu hichi unasikia. Ndio hapo tuko wengi katika hii channel. Kuna mtu akisikia hivi anasema huyo huyo atakuwa ni zile roho zidanganyazo. Huyo kashasikiliza anaondoka zake. Kwa ajili gani? Yaani unajua roho, kama Roho Mtakatifu, ninasema hapa naleta maarifa ambayo yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Inamaanisha Roho aliyokuwa kwangu atakushuhudia, na kwa sababu Roho ni yule yule aliyokuwa kwangu, aliyokuwa kwako, atakushuhudia. Roho ni ile ile moja. Otherwise kuna different spirit. Ni kama vile mafundisho, unakuta Mtume Paulo alikuwa na Roho Mtakatifu, Petro alikuwa na Roho Mtakatifu, Yohana alikuwa na Mtakatifu, wanaongea vitu vimoja. Hata ukiangalia katika Biblia kitabu, jinsi walivyokuwa wanaandika, kitabu, zile vitabu vinne vya Injili, unakuta kila mtu ni jinsi alivyopokea, lakini mwisho wa siku kwa kuwa ni Roho ni mmoja, walifunuliwa katika Roho, hawajapingana maandishi, japokuwa wanaongea lugha nyingine, lakini ni mule mule ndani, hawajatoka nje ya mstari. Na ndivyo inavyotakiwa hivyo. Nikisema hapa panaleta mafunuo ya Roho Mtakatifu, inamaanisha yani huyo Roho aliyokuwa kwako atakushuhudia kwamba hii ni kweli. Hata sema kwamba sasa ukianza kuona wewe kama unaniambia kwamba hii ni roho idanganya, inamaanisha wewe hapo inabidi ujichunguze. Why are you saying that? Maybe the spirit that it is within you, it is not the Holy Spirit, it is a dark spirit. You are led or controlled by the dark spirit. Kwa hiyo inabidi ujiquestion, ujiulize vizuri. Kama ninavyosema, mimi nina uhakika na Mungu ninayemtumikia. Kwa hiyo kama wewe uniamini, inabidi ujianze kujiuliza wewe hapo. Na wale wenye Roho Mtakatifu watahakiki, watasema kweli, yani Roho atawashuhudia kwamba hichi ninachokileta hapa ni sahihi, haya ninayoyaleta hapa ni sahihi. Haleluya watu wa Mungu. Sasa bila kupoteza muda, twende katika mafunuo yetu. Leo tutaangalia kuhusu hizi mud clothes. Tushaangalia mambo mengi kuhusu nguo. Sasa leo tutaenda kwa undani zaidi. Yamkini roho ya mtu mmoja wawili ikapona. Yamkini ulishawahi kusikia huko kwenye hii channel, maana ninagusia vitu na udiaudia, lakini navielezea kwa undani ili unielewe mwisho wa siku, kwa sababu unajua tunatofautiana. Kuna mwingine ukigusia kidogo tu anasema anaenda na, lakini kuna mwingine anasema hapo bado. Yaani mpaka ufukunywe fukunywe huko ndani, upindue pindue, ugeuze, upindue, ufanye hivi. Na unasema hapo nimekupata, nimekupata. Kwa hiyo sasa ni kama darasani. Topic isipoeleweka wengi watafeli. Na ndio maana mwalimu utakuta saa nyingine anakuja anauliza, jamani mmeelewa? Anakuja anaanza tena hiyo, tunaanza tena upya, anarudia tena hiyo topic. Sehemu ambayo haijaelewa itarudiwa tena na mifano mbalimbali. Na ndivyo hivyo Bwana wetu Yesu Kristo ndo mwalimu mkuu. Anajua jinsi ni somo gani ambalo halijaeleweka vizuri. Na ndio maana unakuta somo la mapambo, swala la mapambo litahubiriwa. Jamani, ukienda huku mapambo, kienda kwa sababu ni somo ambalo ni gumu, watu hawalielewi, wanawake hatuelewi. Somo la kujistiri wanawake hatuelewi. Ndio maana utakuta kila kwenye video nitagusia gusia, sio mimi, Roho Mungu anataka kila unaposikia, yani iwe shahidi, mwisho wa siku anakwambia hapa ulisikia, hapa ulisikia, hapa ulisikia, hivyo kwamba wanawake tujisitiri, tuache mzaa. Kama sisi ni Wakristo inamaanisha tuvae kama watu wa mbinguni wanavovaa, kama malaika wanavovaa. Tuvae, tujisitiri. Funika mikono kama malaika. Wewe umeshapata neema kuona malaika, malaika aje amevaa mikono mifupi. Yaani haijalishi. Hata kama ni mtoto wa kiume, malaika aje amevaa mikono mifupi. Funika mikono yako. Sasa jiulize kama malaika ni ndo mwenyeji wa mbinguni. Yaani unajua anaweza akaja malaika akakutokea akakuletea ujumbe mwingine, lakini kwa appearance yake tu anakuhubiria pale. Anaweza asiongee chochote, kwa appearance yake tu anakuhubiria. Na ndio maana sometimes mtu anaweza ukatolewa ukapelekwa kanisa fulani, wakasema mbona leo Mungu amenipeleka kanisa hili, alafu unaona kama wanawake humo wajistiri wapo hapo tu. Japo ni kanisa la kweli, lakini unaona jinsi wanavyovaa. Sasa Mungu amekuona wewe unajistiri vizuri, atakupeleka ile sehemu ili uwahubirie. Hutaenda pale kuhubiri, lakini utaenda tu kuhudhuria ile ibada ili uwafundishe. Kuna mtu atapona, kuna roho moja au mbili zitaokolewa pale. Kuna mwingine akisha kuona tu hivi anasema huyu mbona yuko tofauti na sisi? Huyu mbona anajistiri vizuri? Huyu mbona hivi? Yani anapenda kwa sababu yani ni unajua mimi nimevalishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu ndio amenivalisha hivi. Wao ambao wanaonijua sikuwa hivi, nilikuwa ninavaa ovyo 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 ovyo.
Mimi nilikuwa kwenye utomboy nipo. Nikisema tomboy jike dume, nahisi mnanielewa. Nilikuwa navaa suruali sasa na mguu mmoja ninakunja mwingine una, yani hivyo, na hata ile style yangu ya kutembea saa nyingine ninadunda hivyo, yani ile msela nondo, sio unaelewa? Nilikuwa hivyo. Sasa Mungu aliyenitoa huko ninajua mpaka amekuja amenivalisha hivi. Navaa nguo fupi tena ina mpasuo, nguo zinashika. Ninavaa zile big G zile naniliu zile skin tight big G, yani ukitembea vititititi vinatikisika. Sasa Mungu akaja akanibadilisha. Leo yeye amekuja amenisitiri hivi. Yaani danganyi mtu. Mungu mwenyewe yani nimeanza anakutoa. Unajua Mungu haji tu ghafla, mvaa kanzu, hapana. Anaanza utaratibu kwa sababu anatujua. Wewe mwenyewe tu automatic utashangaa unapenda vile vitu. Mimi sasa hivi ninapenda kweli hivi kuvaa kanzu, ninaona raha raha raha. Yaani ninaona katika maisha yangu yote niliwahi kuvaa. Yaani sasa hivi ndo ninavaa sasa. Kwa sababu kwanza unakuwa na amani. Tofauti na zile nguo zingine. Ukitembea mara sijui pepo ukija ujishike hivi, mara sijui kwenye kuinama yani uchuchumaa hivi, uiname kwa utaratibu. Ukikimbia unakimbia unateremsha teremsha, yani unakuwa huna amani, mashaka mashaka yamekuzunguka. Ukuta tena huko vyuo huko kuna sehemu kule, kwa mfano kule Baby Hostel UDSM ndio nilikuwa ninakaa kule kipindi nasoma chuo. Mabasi ya kugombania. Sasa kama umevaa nguo ya kuaibisha ibisha, ndugu yangu, utalazimika ukae pembeni, unachelewa, unakuta gari inakupita, mwisho wa siku unachelewa lecture. Na kama umevaa nguo utakuta tu unajibanabana, saa nyingine hata unakaa uchi. Hivyo. Yaani unagombania gari mpaka huku kote kunaonekana. Sasa hiyo yote yani ni shetani alikuwa anatutumikisha. Alikuwa anajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa ngoja ni mharibu, ni mvuruge vuruge kabisa. Unavaa tu hivyo mizula ile, yani ndio ilikuwa ndo nguo zangu. Unakuta tena shule ya sasa, kwa wanaonijua shule, unavaa mzula gloves zile, yani kama jambazi. Unajua jambazi kuna zile gloves nyeusi, nilikuwa ninavaa zile gloves, raba hapo mitinga. Unakuta tena kuna zile kaptula za sport zile za unakuta umevaa mlege. Mimi hadi milege nimevaa. Kwa hiyo mtu anidanganya, hadi milege nimevaa. Nimevaa milege nikiwa huko shuleni. Yaani unajua shule za kisichana tupu. Kuna ile spirit ya kiume. Kwa watoto wa kiume kuna spirit ya ushoga inafanya kazi. Na ndio maana tuna watoto wetu tunawapeleka hizi shule za single, jamani, tuwaombee sana. Ni shule ambayo shetani amezitarget kupeleka maroho machafu. Kama ni wanaume tupu basi ataweka roho ya ushoga humo. Humo humo watoto wa kiume watageuzana, si wako wenyewe. Kwa hiyo lazima wageuzwe wengine wanawake ili watimize haja zao. Kwa watoto wa shule za wasichana tu. Lazima wanawake wageuzwe wengine wanaume, ili wafanye vitu vya kusagana sagana. Mimi namshukuru Mungu sijafanya vitendo vya kusagana kwa kweli. Yaani ninakiri hapa ni yeye Mungu ambaye ameniepushia, maana hadi leo ningekuwa ninahukumiwa. Yaani hivyo vitendo kuna ile amsha amsha tu ile, lakini no, vitendo vya kusaganya namshukuru Mungu sijafika hiyo extent. Lakini utomboy nimefanya. Unavaa naniliu mzuri unaficha hadi hapa. Yaani mtu akija unamwangalia hivi. What are you saying yo? What are you saying? Yaani hata ile kuongea imebadilika. Unaongea tu hivyo ile slang slang. Kwa kweli Mungu ametutoa mbali. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi ninavyopiga kelele kujistiri, tujistiri vizuri. Mimi Bwana Yesu ameni, yani nilikuwa ni, yani nikitembea hivi ananiona kwamba hiki ni kitu cheusi kinatembea, kitu kilichokufa. Lakini aka hicho hicho katikati ya watu akakichukua, akakikunguta mavumbi, akakiogesha, akakisafisha. Kwa sababu Biblia inatuambia sisi ni wadudu tu. Ni kama ni kimdudu cheusi, ni kama wewe umekaa hapo uone visisimizi vinapita. Sasa kati ya unajua ile sisimizi wanavyotapakaa hivi, unaangalia visisimizi vinatembea na vilivyokuwa vyeusi vidogo. Unakiangalia kisisimizi hiki Veronica, ngoja nikichukue, kiko hivi, nikioshe, nikikungute, nikisafishe, nikivalishe nguo vizuri, nikiwekeshe, maana hata watu walikuwa hawaniheshimu tena, hivyo. Mtu akikuangalia anasema mm-mm. Yaani huyu sio. Yaani katika wanawake huyu hayupo katika hilo kundi kwa sababu nilikuwa sieleweki. Kunyoa. Yaani nilikuwa nanyoa, unajua ile panki kali. Kwa sababu nilikuwa nina nywele nafuga mpaka hapa panki, afu hapa nina seti. Panki kali. Hadi ambao nimefanya nao kazi ofisini walikuwa wananijua. Ofisini shule kabisa nilikuwa kama mhasibu nanyoa panki. Yaani I'm not afraid. Nilikuwa ninanyoa naona kwamba hivyo sasa ndio imekaa sana. Kichwa changu kilivyokaa, nikinyoa ile minyoo ya panki ndio kinakaa vizuri sasa. Yaani ilikuwa ni shida, ni shida. Kwa hiyo sasa sometimes mtu ukifikiria, ukitafakari Bwana alipokutoa, huko ulivyokuwa watu wanakudharau, they don't respect you, wanakuona tu hivyo kahaba, malaya, hivyo wanakuona. Leo hii Bwana amekuchukua, amekuweka mtumishi, amekuweka, amekupa na jina, watu wanakuheshimu. Kwa kweli saa nyingine katika maombi mtu utabidi ulie tu.
Haina namna, utakuta unaguswa na machozi unalia kwamba who am I? Who am I? Kwa vile vyote nilivyofanya, who am I? Leo hii Bwana amenichukua, tuko wengi sana lakini amenichukua mimi katika watu niliosoma nao kuanzia huko darasa la 7, tukija form 4, tukija I mean O level, tukija A level, tunakuja hadi chuo. Mungu amenichukua mimi, tukija kwenye nanili ukoo wetu amenichukua mimi, ameninyanyua, nimeokoka peke yangu. Kwa kweli ni upendo wa ajabu ambao huwezi hata kuutafakari. Nyie ambao mmeokoka mmoja mmoja katika koo zenu, nahisi mtakuwa mmenielewa. Yaani ukikaa ukitafakari tu katikati ya maombi utakuta unalia. Who am I? Umemtendea Mungu kitu gani cha ziada? Umemtendea Mungu kitu gani cha ziada mpaka unakuta amekusafisha kiasi hicho? Umekaa sasa hivi unaongea kitu watu wanakuelewa, wanakuelewa kabisa. Yaani they respect you. Kwa hiyo unakuta sometimes utajikuta tu unabubujika machozi. Yani machozi sio ya huzuni, ya furaha. Unamlilia Mungu, unasema Mungu ni yani ndio maana unasema hakuna kufanya mchezo kwa kweli. Kama umepata hiyo neema, hakuna kufanya mchezo. Ukiagizwa fuata. Unavyoona Mungu anavyokuja na kuambia wewe unitii mwanangu, unitii. Ndugu yangu, inabidi ugeuke haraka. Ugeuke ufuate mashauri ya Bwana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tusiende mbali sana huko. Nilikuwa ninaongea kuhusu mambo ya mud cloth. Okay, tutaangalia katika hizi mud cloth mara nyingi kuna kuaga hizi mud cloth ni nguo za cotton ambazo zinakuwa zinatengenezwa na udongo au matope no. Sasa hizi mud cloth ni nguo za cotton ambazo zinatengenezwaga na matope yaliyochacha. Yes, unakuta zina do processed na yale matope yaliyochacha, mwisho wa siku ndo zinapata ile texture ya hii mud cloth. Ni zile nguo za kiasili asili kwa ambao washanunua washakutana nazo wananielewa, kuna texture yake fulani hivi inakuwa unique texture. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa unakuta katika hizi nguo mara nyingi kuna michoro. Hasa focus yangu ni katika ile michoro, zile pattern ambazo zinawekwa mule. Kama zilivyo tumeona mara nyingi kuvaa nguo sio dhambi. Kwa sababu Mungu ndio alitengeneza vazi la kwanza, lakini katika hizo nguo kuna michoro mbalimbali, kuna sign mbalimbali ambazo zinawekwa mule. Zinawekwa sijui kama ni maandishi yanawekwa, yale maandishi hayawekwi by accident, yani mtu haweki tu. Kuna kitu ambacho kinawakisha, kama ilivyo katika shule, katika organization, katika ofisi, huaga wanaweka t-shirt. Wanawekaga t-shirt. Lengo la ile t-shirt cha kwanza ni kwanza kukutambulisha unapokuwa sehemu tofauti, maeneo tofauti na ofisi, inakutambulisha wewe ni wa mtu wa sehemu gani. Kwa mfano unapokuwa shule, watatoa ile sare ya shule t-shirt. Inamaanisha ukivaa ile t-shirt la shule kuna ujumbe wanaweka, hawakupi t-shirt plain, hapana, kwa sababu huko linapotoka kabla ya kufanyiwa manuva linakuwa plain, hivyo kwenye asili yake ni plain. Kwa hiyo sasa ili litumike sasa for a certain purpose, wataichukua ile t-shirt, kama ni shule wataweka the school label, wataweka na a school motto au school message ili itambulishe, yani unapokuwa nje ya mazingira ya shule itambulishe hiyo shule unayosoma, ikutambulishe kwamba wewe unasoma mahali fulani. Hata kama ukikutana na usipoongea tu ule ujumbe unakuwa unaelekeza kwamba huyu ni mwanafunzi wa shule fulani. Haleluya, mtu wa Mungu. Inatambulisha na kuna ujumbe ambao wanaweka mule, inaipa sifa ile shule, yani inaitangaza ile shule. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unakuta mara nyingi hizi nguo ujumbe unaowekwa pale, it is not by mistake. Inaweza ikawa hata kanisani mkajiorganize kutengeneza t-shirt kwa tukio fulani. Sio kila siku mtakuja mmevaa t-shirt, hapana. Kwa siku fulani, kwa tukio fulani, kwa lengo fulani na ujumbe utawekwa pale. Nishawahi kuwa katika kanisa fulani, ilikuwa ni occasion fulani ya kumpokea askofu, wakawa wanajadili sasa watu wavae ma t-shirt, lakini katika ile t-shirt isibaki t-shirt plain, kwamba kuna ujumbe pale. Kwanza itawekwa logo, the logo of the church. Vile vile kuna ujumbe pale unabidi uwekwe umuhimu, utambulishe lile tukio, vile vile utambulishe kanisa. Haleluya. Na hata ukivaa nje ya mazingira ikutambulishe wewe ni wa wapi. Haleluya. Sasa ndio hivyo, kama kanisani tu tunaweza tukafanya hivyo, lengo kwamba hatuweki yale maandishi by accident, tunaweka ili iweze kutangaza lile tukio, iweze kutangaza hilo kanisa, iweze kutangaza hiko kinachofanyika hapa, na kukutambulisha wewe uliovaa ni unatokea wapi. Haleluya. Ndivyo ilivyo katika hizi nguo zingine. Sasa utakuta mtu unamwambia mtu ameokoka kwamba hizi nguo hatakiwi kuvaa mtu aliokoka kwa sababu maana yake, kwa sababu tunaangamizwa kukosa maarifa siku zote. Yaani hili neno ni la kulishikilia sana. Hosea 4:6. Kwa sababu hatuna maarifa tunaangamia.
Unakutana na hizi nguo, unakuja unavaa nguo zina pattern, zina alama mbalimbali, hujajua hata maana yake, unakuja unavaa. Yaani hakuna chochote utakachokikuta pale kwenye nguo, hakuna kicho, iwe ni maandishi, iwe ni ujumbe, lazima kuna message pale na convey, lazima itakutambulisha wewe ni wapi na kutambulisha ni wapi, kwa sababu the region of this mud clothes Adinkra, yani hizi symbols zinaitwa Adinkra symbols, zinaitwa Adinkra symbols, asili yake ni Ghana. Watu wa Ashanti au Asante ndio wanavaaga hizi nguo. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kufanyia mazishi au special occasion, lakini mara nyingi inakuwaga ni kuaga, kuaga yule yani yule kuaga ile maiti kama yani kumwaga huyo mtu aliyekufa, so, tuseme ni maiti, kwa lengo la mazishi, kusema farewell hivyo. Wanavaaga hizi nguo special, yani kama vile kwenye maombolezo mtu Bwana Yesu atamwamuru mtu avae gunia. Sio kwamba maisha yake yote atavaa gunia, hapana. Kwa kile kitendo, kwa lile tukio unatakiwa uvae gunia. Kwa mtu anavyokuona mtumishi wa Mungu umevaa gunia, anakuwa kwanza inatambulisha maana yake nini kabla hata hajakwambia. Unakuwa unaonyesha, kwa sababu Biblia ishatuwekea wazi wanaovaaga magunia inaashiria nini. Na ndivyo hivyo kila nguo unayovaa kuna kitu kinaashiria, yule aliyotengeneza kuna kitu ataweka hata ujumbe mule. Ataweka kule. Sasa hizi nguo mud clothes, Adinkra, mud clothes, zinavaliwa na watu wa Ghana kwa lengo la maombolezo. Sio hivyo tu. Kila alama inayowekwa pale, hizi Adinkra symbols zina maana yake. Hazijawekwa tu by purpose. Utakuta kweli zikiunganishwa unganishwa, ikipatikana kama ndio kipande cha nguo, unaona kiko decorated vizuri. Ukiangalia hata hizo picha hapo, yani hizo ndio hizo sampuli za nguo ninazoongelea mimi. Watu waliokoka wanasema wanavaa. Nishaongelea kuhusu mambo ya mandala, Mandala, zile nguo, lakini bado watu wanasikiliza, wanaendelea kuvaa. Mimi ujumbe nimefikisha. Haleluya. Yaani kuvaa sio dhambi, lakini kuna kitu ambacho kitakuzuia wewe kuishi utakatifu. Do you understand? Biblia inatuambia pasipo huo utakatifu, yani watakaonyakuliwa, watakaoingia mbinguni ni watakatifu. Sasa lengo la shetani ni kukuzuia kuingia mbinguni. Kwa hiyo atakuzuia wewe kuishi utakatifu. Kuna vitu ambavyo ameachiachia mle manuizo na vitu vingine havitakasiki ndugu yangu. Ukishapiga muhuri hivi, na ndio maana Bwana Yesu atakwambia vitu kama uchukue ukachome, sio vikae ndani mwako. Mimi sivivai, hapana. Sio uchukue. Mimi ngoja niwatolee tena niwashuhudie kitu fulani. Mungu alivyoniokoa, nilitupa vitu vingi sana, nishashuhudia. Sasa ile kasi ile ilivyokuja mara ya pili, yani kunifichulia vitu vingine, kwa sababu yale madera, nakumbuka nilienda kununua madera ya kutosha, lakini Bwana Yesu akaniambia baadaye, haya madera japokuwa nilikupa, yani Mungu saa nyingine anaachilia neema, kwa sababu akitufichulia kwa haraka haraka akisema kwamba vyote hivi havifai, tutachanganyikiwa. Kwa hiyo Mungu saa nyingine anaachilia maarifa kidogo kidogo tu, na unatakiwa uwe adjustable kwamba leo umeambiwa hivi ufanye, kesho ukiambiwa vizuri useme, sasa mbona Bwana hakuniambia, aliniruhusu nivae tu. Ni neema yake anaachilia, ni kama anavyoachilia neema yake tutumie hizi simu. Mtu atasema, sasa basi kama hivyo tuache na kutumia simu. Hapana, kuna neema ambayo, kuna vitu ambavyo Mungu ameviachilia tu neema, anatulinda, amekaa anatuombea huko, lakini vitu ambavyo tunatakiwa tutupe, tunatupa. Hii simu inatumika kwa mfano, hivi vipindi vyote nilivyo rekodi hapa ni kwa kutumia simu, na Mungu anatoa maagizo yake, anatoa restrictions zake kwenye kutumia hii simu kwamba isitumike kuangalia vitu vya ajabu ajabu, miziki sio vitu vya ajabu visikae kwenye simu. Yaani humu iwe ni mahubiri, iwe ni neno la Mungu, iwe ni hivyo kama kupokea simu kwa mpendwa, hiyo ni kumwambia mtu, yani iwe nitumike kwenye mambo ya kimungu. Ni ndio imetoka kwa watu wa kuagiza, lakini itumike kwenye mambo ya Mungu. Sasa tofauti na haya mavazi, haya mavazi utatumiaje kwenye mambo ya Mungu? Ni vitu ambavyo yani ndio maana Mungu atakwambia tu utupe. Yani ni vitu ndio vimetoka sehemu moja, lakini matumizi yake ni tofauti. Do you understand? Matumizi ni tofauti. Ndio maana mtu akikwambia kwamba basi acha kutumia na simu, huyo inakuwa basi hajaelewa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo sasa unakuta hizi alama mara nyingi lengo lake ni kukufanya wewe usiishi utakatifu. Kwa hiyo nilikuwa nashuhudia ni kwamba haya madera yalikuwa na mapattern pattern, yalikuwa kuna mengine tu ni maua, lakini mengine ni mapattern, hivyo. Na kuna mashuka Mungu alinionyesha mashuka. Yaani shuka ukiliangalia unaona ni maua tu hivi kwa nje. Angalia tu kipande. Ni ua, lakini ulimwengu wa roho lile shuka lilikuwa lina jicho lile la Freemasonic eye. Yaani kwenye ndoto nilikuwa namwambia huyo mpendwa, naambia jamani, unaona hii shuka hii? Unaona hii alama ya pembe tatu, unaona hili jicho hili? Akawa anaangalia kwa, yani ilikuwa ni jicho liko clear. Ilikuwa ile pembe tatu afu katikati jicho lilikuwepo katika lile shuka. Na kuna shuka hilo lingine hapo niliona kabisa kuna siku nimelalia, yani hivi katika maono.
Unajua kuna ile yani ule umelala lakini hujalala. Nikaona kabisa yani kama kipepo kina pembe kiko huku pembeni yangu. Na ni ule mchoro ule. Michoro hii ambayo nazungumzia ipo michoro aina nyingi. Hii ni Adinkra symbols. Kuna michoro mingi mingi ya kichawi chawi nilishazungumzia huko video za nyuma. Kwa sasa ile alama kile nikiangalia ile alama, kwengine kumechorwa maua lakini ile alama peke yake ni alama nilikuwa inanipa mashaka. Na ndio hiyo hiyo kwenye hapo alama nikaona kuna kishetani kina pembe. Lakini nikapuuzia, nikaendelea kulitandika. Lakini kila nikitandika ile shuka sina amani. Kila nikutana ile shuka sina amani. Binadamu tunakuwa na ugumu wa moyo. Tunabisha tu hivyo. Juzi kati tu hapa katika ibada Mungu akaleta somo kuhusu utii. Yaani kwanza nilifuatwa na nabii akaniambia bwana, tukikosa kutii katika mambo madogo hayo hata tufanye vitu vikubwa ni kazi bure. Kwa mimi nikaanza kusema mpaka Bwana amenifuata kuna kitu ambacho hakipo sawa. Ndio nikaanza kukaa chini. Yaani ilikuwa hapo hiyo siku ilikuwa ni kitu kidogo tu hapo kanisani. Na mimi nilitambua kwa hapo kwamba ni kitu gani ambacho sijafanya. Maana nilikuwa naona kwamba it's okay, kumbe sio sawa. Lakini baadaye ule ujumbe nikawa naanza kutafakari, naambia Bwana, hebu nikumbushe vyote ambavyo sijatia. Yaani alivyoanza kunikumbusha, akanikumbusha hayo mashuka, hayo maviatu. Kwa upande wa watoto akawa ananiambia wewe unashona shona tu kanzu zako, watoto wako unaacha wanavaa hizi nguo za brand brand. Unawachia watoto wanavaa nguo, wakati mimi nataka wote, sijawasahau watoto, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Unawaacha wanavaa hizi nguo za hizo kampuni ambazo mimi nimeshakuonya. Kwa nini? Na wewe umekaa unakazana macho, unaenda nao kanisani kwa nini? Yaani nikachukua nguo za watoto zote, hadi hivyo viatu sijui virabaraba, nikachukua nikaenda kutupa. Nikachukua mashuka nikaenda kutupa. Hayo madela niliyachukua nikageuza kuwa matambara. Ndugu yangu, kuna ndoto nikapokea kwamba nilikuwa nipo eneo la kwenda chuo. Najua katika ulimwengu wa roho nishai kuzungumzia pia, kuna darasa ambazo Mungu akikuonyesha anakuonyesha kwamba kiwango chako cha kiroho ndio upo hapo. Yaani rohoni upo hapo. Japokuwa umemaliza chuo lakini rohoni uko huko vidarasa vya chini. Sasa nilikuwa nimefikia hatua kabisa ya kwenda chuoni, naingia lecture room, lakini nilikuwa nimeshika matambara. Yaani nilikuwa nimekaa na mtu fulani alikuwa na akili sana. Tulikuwa tumesoma kozi moja, tumetokea yani tumesoma kozi moja. Mimi nilisoma PCM, na yeye alikuwa amesoma PCM na jinsia ya kiume. Sasa alivyoniona na yale matambara, na mara nyingi unakuta kama ni kwenye jaribu, kwenye ndoto nikiletewa jaribu la kufanya mtihani, naitoga mtihani wa hesabu kwa sababu ndio somo ambalo nilikuwa nimeliweza, ambao ninalipenda, ni somo ambalo nilikuwa ninaliweza na nalipenda. Kwa hiyo unakuta mara nyingi Bwana akiniletea ndoto za kufanya mtihani, naitoa mtihani wa hesabu. Sasa hiyo siku nilikuwa naona kabisa kuna quiz ya hesabu ilikuwa inakuja hapo, afu na huyo mtu tuko naye tumekaa, lakini alivyoniona yale matambara akasogea, yani zeke akaona kwamba nimeshika kitu kibaya, na mimi nikatoka kwenda kuyatupa yale matambara. Sasa ninavyotoka huku nje napishana na ile quiz. Yani ile quiz ilikuwa ndo kunivukisha kunipeleka next step, next level. Lakini kwa kuwa yale matambara nikajikuta nimerudi huku nakutana na watu wa form 4. Yaani nikashuka daraja kwa ajili ya yale matambara, ambayo matambara ndio zile nguo ambazo Bwana amenikataza mimi nikazichukua nikazigeuza nikazifanya matambara nyumbani. Wakati mwingine zinakaa humu ndani, na wakati Mungu mpaka anakuonya, yamkini ni zina alama mbaya mbaya, hataki zikae hata humu ndani, kama kwenye mawigi, unapoambiwa kwamba mawigi mabaya hatutaki tuyaache ndani mwetu, tunayachukua tunaenda kuyatupa majalani au tunayateketeza na moto. Sasa mimi nikabadilisha akawa nakaa humu ndani. Bwana ndo akaja akanikumbusha tena akaniambia, unaona haya matambara ndo yanakufanya wewe yamkini ungeshakuwa kiwango kikubwa cha rohoni. Vitu vingi vingeshajidhihirisha, ila kwa sababu ya hivi vitu ambavyo umevishikilia humu ndani ndio vinakukwamisha. Wale kule wanajua jinsi wanavyoskani. Pattern walizoziweka wanaziskani, yani zile wanakushinda nguvu na wanakuwa shetani anaenda ni mshtaki wako, anaenda kule mbele za Mungu. Unaona huyu ulimwambia hiki kitu mbona hajatii? Mbona Mungu anaachilia tu unapigwa. Na unakuta saa nyingine nikapata mjibu, saa nyingine unakuta ndoto za chakula unashindwa kujizuia, yani usipofunga unakuta mchawi akija, mtu asieleweka anakuja na chakula, unashindwa, unashangaa unakula tu. Yani unajikuta umeshakula. Ni kwa sababu gani? Kutokutii. Mungu naye unakuta Mungu hayupo na wewe kwa sababu umeweka kiburi, amekwambia vitu vidogo vidogo hujatii. Kwa hiyo watu wa Mungu ni washuhudie. Nilivyotupa hivyo vitu, nikachukua hayo matambara yote nikatupa, nikasema I don't care. Nikachukua hizo nguo za watoto nikatupa. Nikasema sasa kwa kuwa Mungu amenipa kipaji cha kushona nguo, ngoja niwashonee na watoto. Nikawashonea suruali mbili nyeusi, tukaenda nazo kanisani. Namshukuru Mungu na bado Mungu anazidi kuniwezesha, ninawashonea watoto kwa mkono suruali, suruali za kuvaa.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikapokea ndoto hivi karibuni kwamba nina nguvu, yani nimepata nguvu kwamba wale watesi waliokuwa wananitesa tesa hawana mamlaka tena juu yangu. Kwa sababu gani? Yani nimeonyesha utii, nimetii vile vitu ambavyo vilikuwa vinanizuia zuia. Kwa hiyo Mungu is like amerudisha tena mkono wake juu yangu, amenifunika tena. Mara kwanza nilikuwa ninaangamizwa, yani mpaka nifunge ndio unakuta ninapata nguvu, lakini nisipofunga yani is like kuna nguvu zinaishiwa huko rohoni. Sasa sijafunga hii safari sijafunga, lakini nimejikuta nimewashinda wale adui zangu. Kwa hiyo nikasema Mungu ni mkubwa kweli, saa nyingine tunashindwa, kwa sababu nilimfuata hadi mchungaji nikamwambia mbona mimi nisipofunga na ninakuwa 1 2 3, kuna kitu gani kinachoendelea? Mchungaji tu akaniambia kwamba ni mashambulizi, lakini mimi si nikasema kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa hiyo nilivyoitoa ile sumu nikasema Bwana, mimi yani ninaomba kwanza unirudishie utii ule wa mwanzoni nilivyokuwa ukiniambia tu ni nini nafanya, haijalishi nani amekaa mbele yangu, ninaenda ninapita hivyo hivyo. Ndipo Mungu akaniletea hii nguvu ya kwenda kutupa tena vitu nilivyotupa vyote. Na akanihakikishia kwamba kula vyakula hivi vilivyobaki vipolo, ndugu yangu. Yaani bora upike chakula cha kuisha, ule kiishe kiishe, lakini kula kula vipolo hivi. Mimi Bwana ameni, sijui wewe kama hujakatazwa sijui, lakini mimi naamini kama nimekatazwa mimi, kuna mtu ambaye amekatazwa kula kula vipolo. Vyakula vilivyo, yani unajua vipolo vikishalala yani inakuwa ni vyakula kama ni visivyofaa tena. Haijalishi hata kama umeweka kwenye friji, ni vyakula visivyofaa. Hiyo siku nimetupa tupa vyote, lakini sasa yalikuwa yamebaki maharage. Nilishaambiwa zamani, unakuta saa nyingine ninaacha kula vipolo, ninakuja ninarudi tena. Unakuta unapika na saa nyingine shetani anakufanya upike chakula kingi, alafu sasa unakuja kwa hiki chakula chote ni kimwage. Ni shetani. Wakati unaweza ukamwomba Mungu uwezo kwamba Mungu nipe uwezo wa kupika chakula kinachotosha huu muda tu. Hata kama nikirudia kurudia kupika, wewe ndio unaonipa nguvu za kupika, sitachoka. Ili mradi tu nisikutende dhambi. Sasa kuna hayo maharage yalikuwa yamebaki. Nilikuwa nimepika tu usiku, tena maharage yameungwa tena na nazi rojo hivi kama unavyojua, afu yamelala. Kwa wale wanaojua tena na maharage, wali maharage, mtu unasema leo sasa nilikuwa nimeshakipangia pale kwamba leo ngoja nikiamka nipige haya maharage hiki kipolo cha wali na maharage. Hey, ndugu yangu, nilikuwa nimeweka kwenye friji imeganda. Nikaweka kwenye jaba, jaba lilikuwa limejaa maji mpaka juu ili iyeyuke. Nafanya fanya usafi sasa kwenye kutafakari pale, roho inaniambia kwamba mimi nimekukataza kula kipolo, chakula kilicholala. Why are you doing that? Nikawa najishauri shauri, labda yani nilikuwa mimi mwenyewe najisemea tu kwamba hiyo si nimeweka tu kwenye friji, hakijachacha, hakijaribika. Yaani Mungu alimaanisha kwamba vile vilivyoharibika tu, kikianza kutoa harufu ndo nisile. Yaani ghafla nikasikia hapo ile sufuria imezama kwenye maji yote piu. Yaani ni Mungu akanishuhudia kwamba yani kile kitendo kilichofanyika pale ni kwamba ni onyo kwamba nisile iko kitu. Kwa hiyo yale maji yote akaingia maharage, jaba zima. Nikasema Bwana, nimekuelewa, sitakula tena hivi vipolo. Sitakula tena maharage. Kama nikupika nitapika tu vitu vilivyobaki, ami vitu vya kuisha huo muda, hivyo. Nguvu ya kupika kila saa Mungu utanipa, kwa sababu ni uvivu tu. Ninasema kila saa nipike pike, ni huo uvivu, na uvivu ni mzizi wa dhambi. Kwa hiyo lile sufuria zote likaingia maji yakachafuka, na unajua kama maji yakishaingia maharage yakikaa yanavunda. Kwa hiyo akanipasa nikapata kazi nyingine tena. Pale chini palitapakaa maji, nikabidi nianze kutafuta kwa sababu vyombo vilikuwa vimejaa maji. Nikabidi nichote haya maji nimwage nje. Huku nikawa natafakari nasema hiki kitendo kilichotokea nimefundishwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, hata vipolo. Kama wewe ulishakatazwa kula kipolo bado unakula, ndugu yangu, acha, acha, acha. Sio dhambi, ila inafungulia mlango kwa wakuu wa giza kukutesa, kukushinda wewe. Tuelewane vizuri. Kuna mtu ataanza kusema, oh, nimemsikia dada Online Church anasema kwamba kula kipolo ni dhambi. Kwamba ukifa umekula kipolo unaenda motoni. No, no, sijasema hivyo. Ukila hiki kipolo kinafungulia mlango. Wewe just imagine, kaa anza kuchunguza tu. Ukisha kula kipolo siku, alafu ingia ulale. Utaona kwenye mashambulizi utashindwa huku. Utashindwa kama ndoto za kulishwa vyakula utakula tu. Kama ndoto za kufanyaje utashangaa unashindwa. Kuna namna utakuwa unashindwa kwa sababu ya kile kipolo. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa nimegusia hii, mimi sitaki naniliu attacks kusema oh, mafundisho gani hayo? Sijui utakuwa ni roho idanganya. No, ingia magotini mtu wa Mungu. Yaani usio mpesa wa kunaniliwa kuongea ongea. Kipolo kipolo. Mimi nilishupaza shingo sana tena hata kabla kipindi hicho. Kuna mtu tena akaniambia yeye mwenyewe amekatazwa. Amekatazwa, Bwana amemshuhudia kabisa. Lakini naye baadaye huyo nikamwona anaanza kula. Nikasema jamani, sisi tunafanyia mzaa vitu vidogo. Yaani ni vitu vidogo. Yani umeonywa kitu, alafu unakuja unafanya, alafu baadaye unarudi tena kule kule. Ni doa linaenda katika vazi lako linakaa pale doa nti. Unaonywa sijui vitu fulani, tupa utupi.
Doa lingine. Kwa mwisho wa siku yale madoa madoa madogo yakikusanyika, vazi linakuwa jekundu ti. Mwisho wa siku itakukuta unyakuwa kwenye hiyo hali, utaachwa mtu wa Mungu. Sio vitu vya kupuuzia, kitu kidogo tu. Kama uwezo ukatika katika vitu vidogo, yani hata ufanye vitu gani, utaleta watu wengi kwenye wokovu, utahubiri, utanena kwa lugha, lakini kama utii, mtu wa Mungu, sahau. Sahau kunyakuliwa, sahau kuingia mbinguni. Utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa mimi tangu ile nilivyofuatwa na ule mtumishi wa Mungu akaniambia hivyo, nilitafakari mambo mengi na ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa kunifuata, kwa sababu ndio ilikuwa ni njia ya mimi kufanikiwa. Yes. Tangu siku hiyo nimeona mambo yamebadilika sana. Nimepata nguvu ya kutu, yani nguvu ile ya mara kwanza, ule wokovu moto moto umerudi tena. Nimeweza, nimetupa topa, ni I don't care. Ni maana nilikuwa najiuliza, sasa nikitupa babake atanifikiriaje? Hata yani sijajali na wala, na anajua, namwambia kabisa, namwambia jamani, hizi nguo za brand nunulie tena watoto. Kama tukashoneshe tu kwa kweli. Kwa sababu ni nguo ambazo mwisho wa siku mimi Bwana ameshasema na mimi kwamba hizi nguo tukiwavalisha watoto ninakuwa kwanza mimi, yani kuna zile raba. Watoto nikiwavalisha najiona mimi ndotoni mwenyewe nimevaa hizo raba. Sasa hapo ndugu yangu, sione unamvalisha mtoto, hataenda mtoto wako wala wewe mwenyewe hutaenda. Yaani wote mtabaki hapo hapo. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo tuangalie vile vitu ambavyo Bwana anatuonya. Kwa haya matambara nilipoyatupa nje, yani nikapata nguvu ya ajabu. Afu nikawa na amani moja ya ajabu na furaha moja ya ajabu. Yani kama nimefanya kitendo kizuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Sasa angalia nawe, kuna matambara manguo ambayo yavaa unageuza kuwa na niliu. Mungu ameshakuonya ndugu yangu, nenda katupe, asikae humo ndani. Anavyokuambia hayafai, hayafai. Kuna nguo za watoto niliziona zipo chooni. Kuna mabegi, kuna begi hilo hapo niliona lipo jalalani, jalalani kabisa. Lakini nikalichukua, nikasema sita, nilikuwa nalibeba kipindi hiko naenda nao kanisani huko. Nilivyoonyeshwa tu hivyo nikaacha kulitumia, nikasema sitalitumia tena. Nikawa nimeweka chini ya kitanda. Sasa Mungu anavyokuonyesha kitu kiko jalalani, afu bado unakiweka chini ya kitanda. Iko kitanda chako nacho kitageuka kuwa jalala ulimwengu wa roho. Yaani atatokea mambo ya ajabu ajabu tu hapo. Haya mashuka, kuna maono nilikuwa napokea, mara naona watu wamefunika ni kama maiti zimefunikwa kitandani na haya mashuka, mara ulimwengu leo unaona haya mashuka wamejifunika watu kama watu wasioeleweka, kama wachawi. Yaani ni vitu ambavyo Mungu anakuonyesha kabisa na uhalisia wake, lakini bado tunashupaza shingo. Sasa ile ikamfanya Mungu kwamba yani kidogo yani akajitenga na mimi kidogo. Unakuta ndio maana saa unakuta kuna vitu unakuta nilikuwa ninashindwa. Nikawa naona kabisa, mbona sasa hivi hali imebadilika, mbona kama siko hivi na hivi. Kumbe ni vile vitu vya kutokutii. Lakini nilipoanza nilivyochukua hivyo vitu, tena hiyo siku nikasema, Bwana Yesu, nilivyokumbuka tu hivyo nikasema Mungu ninaomba unirehemu, nisamee. Nisamee, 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 nimekuelewa. Nikachukua kalamu, karatasi, nikaandika vile vitu vyote nilivyovikumbuka. Sasa uzuri wake naenda kanisani hiyo siku, mchungaji ndo kwa mara ya kwanza anahubiri tena hilo somo. Na hiyo siku akasema wote ambao mnahisi hamjatii kwenye nini tokeni mbele. Yaani unajua Mungu anasema nasi kwa namna ajabu. Yaani nyumbani nilikuwa nishasema kabisa Mungu leo nikitoka kanisani hivi vitu nitavishughulikia. Yaani sitaki tena mzaa. Nilikuwa nisema Mungu nisamee, ngoja niende kwenye kusanyiko lako, nikitoka huko nakuja kufanyia kazi. Lakini nashangaa kule tena mchungaji ameanza tena kuhubiri neno lile lile. Nikasema kweli Mungu anatupenda. Yaani anaongea na sisi mara nyingi nyingi. Kwa nikasema Mungu nakushukuru, nakushukuru. Kwa hiyo watu wa Mungu nimeshuhudia kishuhuda kifupi. Yamkini na wewe kuna vitu ambavyo bado umeviweka ndani umesha katoa, chukua katupe jalalani. Mimi nimetupa mabegi yote haya, nimetupa maviatu vyote, nimetupa nguo za watoto, nimetupa. Najua Mungu ataprovide. Kama nilitupa mara ya kwanza na akaniprovidea leo hii nina nguo hizi za kutosha, kwa watoto haitashindikana. Kila kitu kinawezekana kwa Bwana wetu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa haya ma symbols, haya maalama, ma ADINKRA symbols zina maana mbalimbali na maana zake si nzuri, kwa sababu kama ilivyo vazi lenyewe ni watu wa kikabila. Ndio maana nilivyoanza kusema kwamba unapookoka Mkristo unatakiwa ufatize mila na desturi za watu wa mbinguni. Mila na desturi ambayo Bwana Yesu Kristo ametuachia, sio tena za makabila. Hizi nguo ni nguo za kiasili. Linavaa kabila watu wa Ashanti huko, watu wa Ghana. Ni kama wewe nguo zenu za Kimasai, ni Masai afu ni manguo yenu vile jinsi ya kuvaa manguo ya Kimasai. Au ni kabila lolote kuna nguo za kiasili kule. Leo hii ukiambiwa uvae nguo ya kabila lako hutavaa, utasema kwa ajili gani? Unajua hizo nguo kwanza zina present, kuna kumwabudu, kuna hizo nguo zina kumwabudu Mungu, kumwakilisha hiyo miungu, hutataka kuvaa.
Hutakuwa na nazo amani. Kuna utaratibu, mila na desturi ambazo ulikuwa zinafanywa kabla hujaokoka. Ukiambiwa leo uzifanye, hutaweza kuzifanya kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kipagani pagani. Sasa kwa nini tuje tuvae hizi nguo za watu wa Ghana, watu wa Asante, tuje tuvae hizi mila na desturi zao? Yaani unaweza kuwa umevaa kutokana na ile vaa kama unavovaa, nilivyotolea mfano kule kanisani watu walivaa zile t-shirt ili kuwakilisha kwamba ni watu wa wapi, wanajitambulisha, ujumbe walioweka wanausambaza. Na wewe kuvaa hizo nguo zenye hayo mapattern, na hizo pattern zina maana yake, kuna kitu unaeneza, unatangaza, unajitambulisha wewe ni wa wapi. Ulimwengu wa roho wanakutambua wewe ni wa kwao, na ndio maana inakuwa ni rahisi wao kukuangamiza. Haleluya, sijui kama unanielewa hapo. Hizi patterns zilizowekwa, hizi patterns zina convey a certain message to wale ambao wanakuona umevaa ile nguo. Kama ni kumtukuza Mungu, kama ni kumsifu Mungu, Mungu wao, hii miungu. Siongelee Mungu wetu huyu Bwana wetu Yesu Kristo, hapana. Miungu ile ya kikabila. Kama kuna kitu kina convey, unaeneza ule, yani unasaidia kutangaza ile likabila, unatangaza hii miungu. Umevaa lakini unasema sasa nimevaa hii ina shida gani? Yaani watu tunapenda kusema hivi, ina shida gani? Tunatakasa kwa damu ya Yesu. Ndugu yangu, kuna vitu vingine Bwana Yesu akikwambia ukatupe, ukatupe, havifai kutakasika. Kwanza kuanzia huu wino unaotumia, ni dawa fulani hivi wanaotumia. Ukiangalia hata huyu mtu anaotengeneza hapo nguo ni dawa fulani wanaitumia. Hiyo dawa inanuiziwa, sio kama manuizo, kisha wana, yani ni vitu vya kiasili, na hisi mtakuwa mmeelewa. Vitu vinaenda kimila mila na desturi. Sasa wao wanavaa ni kwa ajili ya mazishi, kumwaga yule, yani kuaga hiyo maiti, kwa ajili ya mazishi, mara nyingi, lakini inaweza ikavaliwa katika occasion nyingine, lakini mara nyingi ni kwa ajili ya kuaga. Sasa wapo watu ambao watakuwa makanisani wamevaa hizi nguo. Ndugu yangu, mwili wako upo kanisani, roho yako ipo kunaomboleza kwenye mazishi, imeunganika ulimwengu wa kuroho na watu wa Asante huko. Umevaa nguo ina patterns, unajua maana yake nini? Leo tutaenda kuangalia maana. Sorry, video itakuwa ndefu kidogo, lakini bora yeye iwe ndefu upate kitu, yani uongeze maarifa kuliko video iwe ndefu vichekesho vichekesho unacheka kutoka hapo hujaongeza chochote. Ni heri upate maarifa uongeze, ikusaidie, usiishie kati. Kuna watu wanaishia kati, wao wanapeleka peleka mbele. Kile anachoongea hapo kina maana, kitakujenga, kitakukumbusha. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia alama hizi, baadhi ya hizi alama na maana zake ndugu yangu. Kama una type hizi nguo, nenda katupe. Bwana atakupa bora zaidi. Anaangalia tu utii wako, utatii, utanyenyekea. Kuliko kushikilia kitu ambacho kinakufanya usiishi utakatifu, na ndio lengo kubwa la shetani, kuweka hii mitego mitego kwenye nguo, kuweka mitego mitego kwenye vyakula, kuweka mitego mitego huko anapoweka, ni kwa lengo la kukufanya usiishi utakatifu, kwa sababu anajua kabisa ukiwa mtakatifu utakutana na Mungu, ukiwa na moyo safi utakutana na Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Utakatifu ni package, Utakatifu ni package, yani ni kifurushi kabisa cha utakatifu, kwamba humo ndani kuna moyo safi, kuna upendo, kuna uvumilivu, kuna unyenyekevu, kuna busara, kuna utu wema. Kwa katika maombi yetu tuombe Mungu sana tusaidie, tupate hiki package, hiki kifurushi cha utakatifu chote, yani kilivyokuwa kamili, ili tukamilike. Kwa sababu heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Hivyo inamaanisha ni package. Sio kwamba eti unafanya kitu kimoja, hapana. Ni package. Uwe na moyo safi, at the same time uwe na upendo, uwe na unyenyekevu, usiwe ni mtu wa kiburi kiburi. Uwe mtu mpole, mwenye busara, mwenye hekima. Haleluya. Uwe ni mtu mwenye bidii katika kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu usipofanya kazi ya Mungu kwa bidii, wewe umelaaniwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa kabla tujaendelea katika kuangalia maana za hizi alama, tutaangalia neno la Mungu Wagalatia 5, yes. Wagalatia 5 mstari wa 22, neno la Bwana linasema, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23 inamalizia kwa kusema upole, kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya. Haya ni matunda ya Roho Mtakatifu. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu hivi vitu vitajidhihirisha kwako. Lakini tunajua upande wa pili napo kuna roho ambazo shetani anaziachilia kwamba atakuachilia roho yake, lakini kutakuwa na viashiria kama hivi. Yaani upo upendo wa kishetani ambao sio upendo unaotokana na Roho Mtakatifu. Kama Tunda la Roho Mtakatifu ni furaha, eh? Ipo furaha inayotokana na roho ya, yani roho ya giza, na furaha hiyo inakuwa sio ya muda mrefu, ni furaha ya mashaka, sio furaha ya unajua furaha ya Mungu ina amani. Ukifurahi katika Bwana unakuwa na amani, huna pesa, huna nini, lakini unakuwa una furaha, unakuwa kuridhika. Yaani furaha ya Mungu inakuridhika hivyo. Lakini furaha ya shetani haina kuridhika. Inakuwa imepungua kwa kiasi fulani. Kama kuna inasema hapa kama kuna uaminifu, kuna uaminifu wa kishetani, Yaani unakuwa mwaminifu kwa shetani kufanya mambo ya giza, Kwa Mungu huko unakuwa mkaidi, lakini kwa upande ukiwa na roho hizi chafu, kwa upande wa Mungu, upande wa shetani unakuwa ni mwaminifu, mtekelezaji vitu vyake. Kama ni yani wewe kwanza ni kufanya dhambi unakuwa ni haipiti siku, haipiti dakika, haipiti yani sekunde, umeshamtenda Mungu dhambi. Yaani ni mwaminifu kwa shetani, kwa Mungu sio mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu utafanya juu chini usimtende Mungu makosa, Usivunjevunje zile amri zake. Kuna ile kupitiwa, lakini kuna ile kufanya makusudi. Yaani Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba hiki kitu si sahihi, lakini bado unaendelea kukifanya. Sasa wewe sio mwaminifu. Haleluya. Kwa hiyo kama ilivyo kwenye matunda ya Roho Mtakatifu, vile vile kuna matunda ya roho hizi chafu za shetani ambazo ameziachilia. Haleluya. Kiburi. Kuna amani, Kuna amani ya Kristo na amani ya shetani. Sasa sijui ujichunguze mwenyewe una amani gani. Nazungumzia hivi vitu na nimegusia hili andiko kwa sababu tukienda huko katika hizi alama ndipo utakutana na hizi alama. Kwanza kama nilivyosema, aliyetengeneza ni hao watu wa Ghana, wa Ashanti, Na ni watu ambao wako katika mambo ya kimila na desturi. Inamaanisha kama wakitaja Mungu hawataji Mungu ambao tunamjua sisi, huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Wakisema amani, inamaanisha amani kwa Mungu wao, hiyo miungu yao, si Mungu wetu Yesu Kristo. Sio kama unanielewa, Kwa hiyo tutakuja kuona hapa, tukianza kuangalia hapa kuna alama, yani hizi Adinkra symbols. Kwanza Adinkra, maana yake inamaanisha farewell, au goodbye. Yani kuaga, kama unavyosema kuaga, wanaaga maiti katika mazishi. Yani haya mavazi yalitengenezwa maalum, haya mavazi yenye hizi symbols yalitengenezwa maalum kwa ajili ya mazishi au special occasion. Ikimaanisha hiyo Adinkra ni goodbye au farewell, kumwaga, kuaga hiyo maiti. Sasa wewe unakuja unavaa bila kujua. Sasa kila alama inawekwa katika hizi nguo, yule aliyevaa anajua, yani ina express the feeling, feelings of ya yule mtu aliyovaa. Kwa hiyo wewe ambao unavaa vaa hizi nguo za pattern, ujiulize yani kwamba hiyo pattern zina maana gani, Na siku zote iwe maana kwamba inasema ni amani, mwisho wa siku hiyo amani sio amani tunazungumzia kwa Mungu wetu Yesu Kristo, Sio amani nzuri, ni amani inayotoka kwa miungu. Haleluya. Kwa sababu hivi ni vitu vya kimila na kidesturi. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukiangalia, tutaangalia baadhi ya pattern ambazo zipo katika pattern hizi au tuseme vitambaa hizi zenye hizi pattern unazipata zinatengenezewa, unakuta mapazia, unakuta mashuka, unakuta nguo za kuvaa, unakuta kwenye viatu, unakuta kwenye mito, makava yale ya mito, kwenye eleni, yani kila sehemu zipo. Hivyo inatumika kote.
Alama ya kwanza ni except for God, yes. Yeke Nyame, hivyo ndio inavyotamkwa. Sasa hii simbo ukiichunguza kwa undani inaelezea kabisa yani kwamba Mungu ni Mungu pekee, ni yule yule aliyeumba mbingu dunia, ni Mungu mmoja, hivyo. Lakini mwisho wa siku tunakuja tunarudi kule, kama unavyojua kuna baadhi ya dini kwamba wanaabudu nasema wanamuita Mungu, Mungu wao ndio Mungu mkuu. Lakini tunajua kabisa huyo Mungu anaomwabudu sio Mungu huyu Bwana Yesu Kristo. Yaani Bwana Yesu anamkataa. Wana Mungu wao ambao wanamwabudu ambao ni sio Mungu ambao sisi tunaomfahamu. Sio, unanielewa mpaka hapo? Najaribu kuongea kimafumbo lakini utakuwa unanielewa hivi, tunapunguza ukali saa nyingine, yeah. Au unakuta kuna dini nyingine, kuna mama wanamwabudu, wakihisi ndio mama mbarikiwa. Lakini walisia kwamba huyu ni malkia wa pwani. Sio kama unanielewa. Sasa unakuta huyo mama amewekwa kwenye vitenge, yupo kwenye medali hivi key holders, saa nyingine kwenye shingo zile cheni za kuvaa hivyo pete.
Amewekwa pale. Sasa wanajua kabisa yani kwa mawazo ni kwamba yani kuna kitu nataka kueleza kwamba katika hizi meaning, katika hizi symbol, katika hizi pattern kuna kitu, there is something, kuna secret imewekwa nyuma yake, imefichwa, kuna siri nyuma imefichwa. Yani ukiangalia wao watasema yule alioziumba huyu Akani wa Ashanti tribe, yes, aliozitengeneza, aliozivumbua, ataleta, yani kama vile Biblia inavyotuambia shetani huja kama malaika wa nuru, hivyo, lakini mwisho wa siku ni shetani tu, lengo lake ni uharibifu, kuchinja, kuua, kufanyaje, kuharibu. Hiyo ndio lengo la shetani. Analeta kitu kizuri, anakuja kama malaika wa nuru. Kwa hiyo hata hii symbol inavyoelezewa maana zake, sijui amani kwa mfano inaelezea kwamba Mungu except kwa yani Mungu ni mmoja, ukuu wa Mungu. Inaelezea vitu vya nuru nuru, lakini huko nyuma ni symbol ya kipagani, sijui kama unanielewa. Ni symbol ya kipagani ambayo wenyewe wanajua jinsi wanavyoitumia, wanajua kabisa ambaye ipo katika mavazi yake. Kama wewe ndo bado hujatoka kwenye mambo ya heleni, utakuwa utaweka heleni, wengine wanaweka hadi tattoo zao, Wengine wanaweka kama nilivyosema kwenye cushion, kwenye nyumba unapamba kila sehemu, kwenye magari wapi unaweka hizi alama. Sasa mwisho wa siku wenyewe watascan kama ilivyokuwa kwenye chip kwamba itafika mahali ukiwa na hizi chip kazi yake ni kuscan, ina scan, ina kucheck, yani ina track uko wapi, wanakufuatilia, kama ni yani you are be controlled. Sasa ndio kazi ya hizi symbols kwamba shetani ameziweka katika mavazi, katika ni symbol za kipagani za ukabila ukabila, mambo ya miungu miungu. Sasa zinavyokuwa katika nguo ulizozivaa, wengine wanatengeneza hadi nguo za ndani za kulalia, Ni hatari sana kwa sababu mwisho wa siku watascan wenyewe wana vioo vyao na rada zao na antena zao, watascan nani ana hizi pattern, Ni nani anayesema kwamba ameokoka ana hizi pattern, ili waweze kumwangalia, kwa sababu kama ukishakuwa na hizi pattern umefungulia mlango, wataenda kudai mbele za Mungu na hati ya mashtaka kwamba huyu mtu ana kitu chetu, kwa nini amevaa hizi nguo za hizi? Kwa sababu sisi hizi nguo tumezitengeneza maalum kwa ajili ya miungu, maalum kupresent kitu fulani, maalum kutambulisha mtu katika group fulani. Sasa kwa nini naye amevaa? Basi huyu ni mtu wetu, Bwana atampa kibali, shetani utaangamizwa, mtu wa Mungu. Same goes to hii. Hii ni chief of the Adinkra symbols. Yani katika symbol zote, hii hapa ndio chief, yani ile kuu. Other symbols may be derived from this symbol. Kwamba ina represent greatness, charisma, leadership. Sasa kama inavyosema, yani ukisoma ukifuatia hizi maana hizi symbol zote utaona tu yani ni vitu vizuri vizuri tu, vitu vya nuru nuru, uongozi. Kwani uongozi si kitu kizuri? Lakini ndugu yangu, kama nilivyosema, kuna uongozi wa pande mbili. Sasa kitu kama aliyekianzisha ni mtu wa makabila kabila. Sasa angalia na symbol zenyewe zina represent upagani. Angalia unakaovaa, yamkini huko huko umeshapewa uongozi wa vitu vya giza huko ulimwengu wa roho. Unashangaa tu umepewa uongozi wa vitu vya giza giza, maybe uchawi, maybe uongozi wa vyovyote tu vitu ambavyo vya giza giza, makundi ya kichawi chawi, makundi yanayotumia nguvu za giza, na wewe unatumika huko bila kujua. Yaani ni yule mtu anayetumika kwenye hali ya upofu. Kama mchawi utumike bila kujua, utakuta wewe mchawi kipofu. Na haya masimbo yapo hadi kwenye vitanda, vile vitanda vya mbao. Yani huku Tanzania unakuta kuna vitanda, baadhi ya vitanda vimechorwa hizi simbo. Sasa sometimes fundi anakuwa anajua anachokifanya, au naye anatumika juu, anatumika tu kama kipofu, yani unatumika kama agent kipofu kufanya kazi yao, kwa sababu ni binadamu anaongozwa na roho mbili. Kuna roho mbili tu, either ni Holy Spirit or the dark spirit. So kama it is the dark spirit, ndugu yangu, utatumika kufanya haya mapenzi ya shetani, mwisho wa siku kuleta roho za watu wengi kuzimu. Haleluya. Kwa mfano angalia hiki kitanda hapa. Hiki ni kitanda cha mbao. Sasa unaona hiyo alama hapo. Ipo kwenye vitanda vya mbao. Inaweza ikawa ni furniture zingine, hiyo ni msampo tu ni kuonyesha jinsi zilivyokuwa sehemu mbalimbali. Haleluya. Hii ni symbol nyingine ambayo ni spider's web. Inaashiria mambo ya wisdom, hekima. Yaani unajua ipo hekima itokayo juu ambayo ndo sisi watu tuliokoka tunaitakiwa tuwe nayo, hekima itokayo juu mbinguni, ya kuishi utakatifu. Sasa kuna hekima ya baba wa ulimwengu, yule muongo. Ndugu yangu, unavaa nguo ina hii pattern, They might scan au wanaweza wakanuiza kwamba atakayevaa hii nguo yenye pattern hii, awe na hekima ya kidunia hii. Ndio utashangaa tu, yani unashindwa, yani it's like wana kucontrol. Wewe umepanga kabisa, umetubu kanisani kwamba Mungu leo nataka kuishi takatifu, kuanzia sasa sitaki dhambi, lakini unashangaa yani inatokea tu ushatenda dhambi, unaanza unaishangaa ni vitu gani? Yani kuna vitu, kuna factor nyingi zinazotufanya tudondoke kwenye dhambi zile za kushtukiza tu, lakini this is one of the factors. Hii ni moja ya kitu ambacho kinatusababishia, Ni moja ya mlango ambao unatusababishia tudondoke dhambi, tushindwe kuishi utakatifu. Japo ipo milango mingi, Vipo vikwazo vingi. Sasa Roho Mtakatifu ndo anatufichulia ili tusikwame, na ndio maana Biblia ikasema mlango ni mwembamba, kwa sababu kama mlango ni mwembamba inamaanisha sio, yani wachache sana, wachache katika dunia hii nzima, wachache sana ndo wataweza kupita huo mlango. Inamaanisha kwa sababu ya mitego kuwa mingi. Tena tunavyoelekea kwa mitego ni mingi sana, watu wa Mungu. Haleluya. This is another symbol, ni ishara ya democracy and unity, yani muunganiko, demokrasia na hiyo umoja, yani kwamba ni crocodile, mamba wawili, they cross each other. Ukiangalia huko, alafu kuna hizo symbol zingine hizo kama pembe nne, alafu na kama vi mwezi mwezi pembeni hivyo, alama ya C zime. Yani ukiangalia symbol yenyewe tu, mtu aliokaa chini, haya, hii hekima si hekima ya kimungu kwamba utengeneze hivi pattern alafu tena vi worship, yani hivi vinaabudiwa hivi vinaniliu vi pattern, kwa sababu mtu kama unaamini kwamba vina nguvu inamaanisha unaviabudu. Ukitaka nguvu fulani, ukitaka sijui uongozi, ukavinuizie kwamba nguvu itoke humo, wewe ndio upate nguvu. Na kati yupo Mungu aketie juu mbinguni, kwamba Mungu ni roho, wamwabuduo wanabidi wamwabudu katika roho na kweli. Mambo yote ni mambo yayo ni mambo ya rohoni, tusiwe na mambo ya mwilini. Mambo sijui ya kuabudu symbols, sijui ishara ishara nini, ni vitu vya kiganga, ni vitu vya kichawi. Japo kiangalia inasema kwamba ni symbol of democracy and unity. Kwamba eti the systems crocodile share one stomach yet they fight over food. Yani ni vitu vya ajabu hata ukiangalia in details. Yani kwanza kama una macho tukiangalia tu hivi vinakupa msisimko wa ajabu ajabu, si vitu vizuri kabisa. Japo kwa wenyewe watasema kwamba ni vitu, ni alama ambazo meaning zake sio nzuri. Yani ndio hivyo, shetani kaja kama malaika wa nuru. Sasa ndugu yangu, mimi ninakupa tu hii habari, haya maarifa kadi vile Mungu alivyonikutanisha nayo, na wewe upate kufanya uamuzi, kwa sababu Mungu anasema mwisho wa siku ameweka mema na mabaya mbele, yote ameweka hapo, wewe tu ndo mwenye kuchagua. Kama utachagua mabaya sawa, kama utachagua mema sawa, lakini mapenzi ya Mungu ni uchague mema, uokoe hiyo roho, kwa sababu kuna karamu amekuandalia kule juu. Ndugu yangu, kuna furaha ya milele ambayo haitakoma. Duniani tunaishi kwa mashaka mashaka tu, tunaishi furaha hapa hii, yani sio furaha yenyewe. Ipo ile ambayo yani unacheka, unakaa kwa amani. Unacheka, sio leo unacheka duniani, kesho msiba, kesho mashambulizi, hapana. Yani ukifika huko vita unakuwa umeimaliza. Haleluya. Sasa kwa nini tung'ang'anie na vitu ambavyo vitatukwamisha hapa kwenye mateso, mateso ya kulia na kusaga meno? Haleluya. Jamani, tunaenda kipindi cha hatari sana, kipindi ambacho ukifanya mchezo tu, mimi nahisi unajua ni nini kinachofuata. Alama nyingine, the child of heaven, stars. Shetani siku zote ni muongo. Symbol of guardianship, yani kama ulinzi. Remind that the God is the father and watches over all people. Ni kitu cha uongo. Yani ni kweli, yani ukisoma mimi ni kweli kwamba Mungu ndio baba yetu, na anatuangalia, jicho lake linaona, linamwona kila mtu, linatulinda, lakini at the same time wanakuja wanafanya kama wanataka sasa huo ulinzi, yani huo ulinzi, hiyo guardianship, ili kuipata lazima ufanye manuizo kwenye iko kinaniliu kwa kutumia hizo pattern, hiyo pattern, ndipo wanaamini kwamba kuna nguvu inatoka hapo inakulinda. Yani ni vitu viwili tofauti. Kinachosemwa, yani kilichoandikwa na vile vitendo vinavyofanyika ni vitu viwili tofauti. Yani nuru na giza, yani haviwezi vikachangamana siku zote. Ni kama useme kwamba mimi ninamwamini Mungu, afu mwisho wa siku unapoenda kusali unaanza kutegemea kama ni kimsalaba unakiweka pale, yani ni au unategemea maji, sabuni kwamba vile ndio vitakavyokutibu. Ni vitu vya uongo, yani ni vitu vile vya upagani upagani tu. Sasa shetani ameweka hivi mbinu, ana vimbinu vingi vingi, style style, hii ni mojawapo tu. Kwa hiyo usiposhindwa kuelewa hapo, basi hizi vipata ni vipo kwenye vitenge, japokuwa ni vilianzia katika hizo mud clothes, lakini wameboresha, yani like wame increase, wamepanua wido, yani kuteka watu wengi zaidi, kwa sababu shetani anajua hana muda, kwa hiyo anajaribu kusogeza maangamizi kwa ukaribu. Kwenye kanga utazikuta, kwenye vitenge utavikuta, kwenye vikoi utavikuta, mapazia zipo, kwenye matandiko ya watoto baby shower zipo, kila mahali, kwa sababu hivyo baby shower vya kiasili wameweka kila mahali, kila sehemu. Sasa kuna vitu ambavyo vimebaki vichache vichache tu, au wewe mwenyewe unaweza ukatumia nguvu ukaenda kushona. Kwa mfano ukienda kuchukua kitambaa ukakitakasa kitambaa ambacho hakina mapattern, kinakuwa kina lesser damage. Hata kama amenuiza ile tunafuta kwa damu ya Yesu, lakini kikishapigwa muhuri tena kwa hizo dawa zao, hiyo ni story nyingine. Do you understand? Ni tofauti wewe una kitambaa plain, afu kingine kimeshapigwa hii muhuri. Kilichopigwa muhuri hicho kinakuwa kina damage, kimenuiziwa, kimepigwa na muhuri kabisa. Yaani kama mtu upigwe muhuri hivyo. Yaani hivyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kutupa, cha kuacha. Kwa hiyo sasa ni heri ukachukua vitambaa plain ushoneshe nguo, hivyo. Utafute vitu ambavyo havina hivi vya alama alama vya ajabu ajabu. Hapo utakuwa umesalimisha roho yako. Lakini ukiendelea kushupaza shingo, hasara kwako na roho yako. Mimi nimekupa baadhi tu ya hizi alama, zipo nyingi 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 nyingi. Ukisoma meaning zake utaona it is okay. Na wengi wameshaangamia kwa sababu hawana maarifa, wanaona mbona maana yake nzuri. Kwa sababu hata mtu mchora tattoo wanakuwa wale wako bado ni vipofu. Wanamuuliza mchora tattoo, ina maana gani? 1 2 3. Kwa hiyo mwisho wa siku anasikia kwamba mbona ni inamaanisha leadership, mbona inamaanisha guardianship. Kwa hiyo sasa yani unachora a tattoo of that guardianship, of that leadership, kwamba wewe uwe kiongozi, yani kwamba uwe kichwa. Kumbe ujui unajiingiza katika upagani. Yani it's like umejipiga sita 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 kwa unaojichola na nilio hizo tattoo, umejisalimisha mazima mpaka hapa damu Yesu ije kuokoa. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo hivi vitu si vizuri, hasa kwenye nguo ndio unakuta wengi wanavaa, watu wanaosema mimi ni mlokole. Unakuta tumeacha vyote maeleni manini, lakini kwenye nguo bado. Kwa hiyo Mungu akubariki, sikio lako lipate kuelewa na kusikia haya ambayo tumepata kuelewa hapa. Haleluya mtu wa Mungu. Mungu akubariki.